Jina yangu naitwa Godfrey William Ngupula, nipo katika hifadhi za bahari na maeneo tengefu. Sasa rasilimali za bahari ni kitu ambacho kinaisha. Leo tumekuja kuzungumza na Kilwa kwamba rasilimali ipo, lakini iko siku moja itaisha. Ni vizuri iweze kutumiwa vizuri katika kuhakikisha kwamba kwa maendeleo, kwa matumana manufaa yetu sisi leo, lakini pia na manufaa ya vizazi vijavyo. Tumekuja hapa kwanza kuwapa wananchi uelewa kwamba uhifadhi ukitokea, kwamba eneo la Kilwa likitengwa kuwa hifadhi, faida zake ni nini na hasara zake ni nini, na nini ambacho kinaweza kikafanyika katika hilo. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwapa uelewa na tumewapa uelewa vizuri kiwango ambacho wameona, wameitikia, na wenyewe wanatuomba kwamba sasa tunaomba eneo hili liweze kuhifadhiwa kwa sababu tumeona faida ni nyingi kuliko hasara zake. Kwa kweli eneo la Kilwa na kwa jinsi ambavyo uelewa tumepata leo ni linaharibiwa vibaya sana, na katika kiwango ambacho lazima juhudi za haraka haraka ziweze kuwepo ili kuhakikisha kama tunaweza kuhifadhi eneo hili. Kuna uvuvi kwa kutumia makokoro, kuna uvuvi kwa kutumia trawl nets, hizi neti za kufanya trolling. Kuna uvuvi kwa kutumia vilipuzi, na watu wanavuna hizi rasilimali kwa ajili ya ujenzi wa majumba, wanavuna hizi rasilimali kama chokaa, wanavunja miamba. Hii inachukua miaka mingi. Kwa hiyo 1000 inaweza ikachukua zaidi ya miaka milioni 100 ndio inaweza ikaja ikakua ikawa mwamba. Lakini mtu leo hii kwa namna moja, kwa faida ya muda mfupi, anaenda anavunja. Ni kama tumechelewa, lakini kwa sababu leo tupo, lazima tuhakikishe tunafanya. Na mimi niombe nichukue fursa hii katika wote ambao wanahusika katika mlolongo huu wa kuhakikisha maeneo yanahifadhiwa, watusaidie kwa sababu ni hitaji muhimu.
Muhimu sana kuelewa hali ya miamba ya matumbawe kote ulimwenguni na kiwango ambacho kiko katika hatari. Sisi kama Kilwa kupitia mradi huu wa Marine Parks and Reserves katika Coral Reef Rescue Initiative, ni vema tukafahamu jinsi ambavyo miamba hii inavyopata athari hapa Kilwa na duniani kwa jumla. Ndugu washiriki, zaidi ya 65% ya miamba ya matumbawe katika bahari yetu ya Hindi na Mashariki ya Kati ipo katika dhiki kubwa ya vitisho vya ndani. 65% ya uharibifu wa matumbawe kwenye bahari yetu inatokana na vitisho vya uharibifu wa ndani. Kwa hali hii inatupa picha halisi jinsi ukali wa athari kwa miamba ya matumbawe na kutupa sisi wanasemina uelewa na kuona umuhimu wa kuwa na ajenda mahususi kwa watoa maamuzi na wasimamizi wa miamba kushirikiana ili kukabiliana na hatari zinazokabili miamba ya matumbawe.
Naitwa Zawadi Shabani Omari, ni afisa mtendaji kata Miteja Kilwa. Kipekee kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kufungua milango ya ukuzaji uchumi Kilwa. Tulianza na bandari ama ujenzi wa bandari kubwa na ya kisasa ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 266 na ambao ujenzi unaendelea. Lakini kwa ujenzi wa bandari huo milango mingi imefunguka mpaka siku ya leo tunaweza tena kupokea ugeni mwingine wa Marine Park ambao lengo kubwa ni kukuza uhifadhi katika bahari zetu hasa Kilwa. Ujio wao Kilwa kiukweli una manufaa makubwa sana kwetu. Kwanza wameweza kutoa elimu sahihi, nini maana ya uhifadhi na kwa nini tuhifadhi na jinsi gani uhifadhi utakuwa endelevu ama sustainable. Lakini jambo la pili, wameweza pia kutambulisha baadhi ya miradi ambayo inaweza kutekelezeka ndani ya wilaya ya Kilwa. Sasa kama tunaweza kuhifadhi na tunaanza kutekeleza miradi ndani ya wilaya yetu, moja, tunafungua milango mingine ya kiuchumi ama tunakuza uchumi kupitia uchumi wa bluu ama uchumi wa bahari, na kwa namna nyingi uvuvi utakuwa, lakini pia ongezeko la watalii kwenye wilaya yetu ya Kilwa itakuwa ni kubwa. Maeneo yatakuwa mengi yanavutia ama yatakuwa na vivutio vingi. Tuna maeneo ya matumbawe mazuri makubwa, tuna maeneo ambayo ya visiwa vizuri. Kwa kupitia ujio wao leo, ni sehemu ya sisi kupokea elimu hii na kwenda kuifanyia kazi, kutoa elimu kwa jamii, lakini pia kuendeleza yale maeneo ambayo Ni sahihi kwa uhifadhi ambao tunayo mengi.
Kwa majina naitwa Ahmadi Muhammad Kibeti. Mimi ni mvuvi wa Kilwa Somanga. Mimi kama mwana Kilwa, washa yetu nimeielewa vizuri na imetufunza kitu kwamba tulikuwa tunasikia tu kwamba Marine Park wamewekeza Msimbati, wamewekeza Mafia jirani, lakini kwetu ilikuwa haijafikia. Imekuwa faraja kubwa kwangu mimi na kwa wana Kilwa kwa sababu Marine Park kuja Kilwa kuwekeza au wakihitaji kuwekeza Kilwa ni manufaa makubwa tutayapata, kwa sababu kazi zetu za baharini tunashirikiana na viongozi wa BMU ambao wanafanya kazi kiasi kwamba wanaona bado nguvu inakuwa ndogo. Wanawekeza miamba ambayo kwa kila baada ya miezi mitatu wanafungua, lakini ujio wa Marine Park inawezekana ikawa chachu na BMU kuwa na nguvu kusimamia na kulinda rasilimali za pwani na bahari. Hivi leo kwamba hatujaishi sehemu ambazo zimewekezwa, lakini yale tu uhalisia wa sehemu walizowekezwa sisi tunazijua na tunawauliza na tumejua faida yao wanayoipata ni nini. Kwa hiyo sisi wana Kilwa na wajaribu kuwashauri na wenzangu wana Kilwa kwa ujumla, tukubali kuwekeza Kilwa, kwa sababu kuwekeza sio kuuza, kuwekeza si kumaliza rasilimali kwamba eti watu tukama, hapana, bali ni miundombinu ambayo inasababisha kuleta uchumi ndani ya Kilwa yetu.